Good morning my people, good afternoon, good evening. Inalingana na mahali uko na masaa ambao utafungua video hii. Kama unaona leo ni asubuhi ingine poa sana na kajua kametokezea kidogo kwa umbali, japokuwa kumekuwa na hali ya kibaridi na mist ama kunguku. Sijui wewe unaielewa kwa lugha gani. By the way, unaweza niambia kwa lugha yako mnaitaga aje? Mist ama kunguku mnaitaga aje? Unajua kwa English yetu ya Afrika tunazoea kuita mist. Canada wanaiita fog. Juu English pia ni naweza nikasema ni the same, lakini kila areas ama kila country ama region wanakuanga na hizo English words ambao wanazoea. Anyway, hiyo ni just by the way. Na leo bado niko Cambridge kama vile mliona hiyo video ya jana ama video ya mwanzo. Ilikuwa ni masaa ya jioni na places nyingi sana singeweza kukuonyesha. Kuna zingine hazikuonekana vile nilitaka, lakini oh, nimemiss bus. Suspend another 10 minutes kupata ingine, but ni sawa. So singeweza kukuonesha vitu mingi ama kukupeleka place mingi, na nikasema vile niliamua kuja kuonesha Cambridge na sehemu zake mbalimbali, ni nafasi mzuri sana ya mimi kukutembeza Cambridge. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja kwa muda, there is a time I think 3 weeks to 1 month ago niliwaonesha just some parts ya Cambridge, na haikuwa ambayo inatulia ama ilikuwa kwa ma areas ambazo kidogo tunaweza tukacompare na zile sehemu nimezoea kuwaonyesha za Strathroy. But leo nikasema no, acha ni weze kuchukua muda ya kukuleta Cambridge na kukuonesha Cambridge vizuri vile inakaa, kusudi uweze kuwa na nafasi ya kuamua kati ya zile places,
Jua hivi tunasemanga it's a beautiful day.
yeah,
The weather is beautiful.
hizo places ambazo nimekuonesha. Hii ni station ya basi ambayo tunakuja kungojea basi hapa kusudi nikupeleke sehemu ambazo utaweza kubambika na kuenjoy. Jua iko mbaya hiyo side, lakini ukiangalia hii ni basi ambayo inaitwa GRT na ni namba 58. So hii sehemu ambayo natokezea ni basi ambayo inakutoa downtown kukuleta hii sehemu, ni basi namba 58, na hapa ndio mahali basi inachukua watu. So unaweza ukaona ndani kuna kiti hapa ambao sio ya watu wengi, na basi zao sio kama zile zetu za Kiafrika. Kwa design yake ni mzuri, lazima ulipe mbele ya kuweza kuingia kwa basi, na unaweza ukalipa cash ama ukatumia kadi kwa kuweza kuabiri basi hiyo. Na ukitumia kadi lazima uload pesa kwa kadi yako. Unaweza ukaweka kiasi fulani ambao unajisikia uko sawa nayo, ama amount ambao unaona uko sawa nayo, alafu ukiingia kwa basi una top up, kisha unaingia, inachukua pesa yao alafu unaingia. So
27 minutes.
27 minutes ni mingi sana kungoja basi, lakini hatuna otherwise, lazima tungojee. Tungetembea kiasi, lakini sioni kama itasaidia kutembea, sababu mahali ambao tunaweza kuanza kuenda tungoje basi kwa station nyingine ni mahali ambao jua inatokezea. So Naona kuliko kusubiri basi, na kama vile mpango wetu ni kuweza kukuonyesha Cambridge ama niseme Canada kwa jumla.
Unapiga pia siingiaje hata YouTube subscribe.
So acha ni tumie miguu kiasi kukuonyesha sehemu kadhaa za Cambridge, na pia nikiweza kutembeza Cambridge kusudi uweze kupata utofauti mzuri.
Nini? Tafuta kwa majibu mingi zenye unaweza tafuta. Umebakisha 400. Kwa moja moja
Hii side kidogo sijasema sana, lakini kidogo naweza nikailinganisha na Strathroy. Kama pia unaona iko hivyo, wewe ndio utaweza kuniambia ndio ama hapana. Lakini bado design yake ama mjengo wake na style yake ni mzuri na tofauti kidogo na hiyo sehemu ambao mimi ninaishi. Na hapo kwa comment niliwaambia kwamba nitaweza
Unasemaje ndugu yangu? Nani mgonjwa unaona?
kuwaambia kwa nini mimi napenda hiyo side, sababu wengi walicomment kwa video hiyo ya mwanzo ama hiyo ambao nimeupload recently juu ya Cambridge ya kwamba wanapenda sana Cambridge kuliko Strathroy, kitu ambacho ni ukweli na ni mzuri, lakini kuna mengi sana ambao natarajia kukuonesha hii maeneo ya Cambridge, yale ambao najua kwa kweli utayapenda na utapenda tena Cambridge zaidi na zaidi.
Naweza kuona ni kama Saturday
Nikishamaliza hiyo ndio nitakuambia sasa reason gani ambayo inafanya mimi nipende Strathroy kuliko maeneo mengine, ijapokuwa ni maeneo mazuri, ni maeneo ya kuvutia kuliko hizo sehemu zingine.
mengi kilomita
So hiyo ndio sababu ambayo nimependelea
tulikuwa tunafika kwa park ingine iko pale chini,
kuweza kutembea, sababu sitaki kungoja hiyo 27 minutes nikingoja basi, sababu kutembea pia ni part of the exercise na inasababisha nisiache sehemu yoyote ile, nikuoneshe mahali pote pale.
kwa park fulani pale down
Shida itakuwa ni kungoja basi, lakini basi zao ama public means zao ni tofauti kidogo na zile ambazo tumezoea kuona kama Nairobi.
nimechelewa.
Kwa njia ya kusema hazo ni nyingi, zinaweza zikapita muda wote, zinaweza zikapita kila siku, kila saa, lakini zinakuwa ziko na watu wengi, na kwa stage utachukua muda sana kungoja hiyo gari iweze kujaza kusudi uweze kuendeleza safari yako. Hapo ni tukiwa Kenya, lakini tukiwa Cambridge, ukiwa kwa stage gari iko na masaa inafaa kusimama hapo.
Yani unanisikia?
Kama ni dakika 3, maanake ni hiyo dakika 3 ndio gari itafanya hapo kwa stage.
Ni pumbafu sana.
Haitangoja ati watu wakuje wajae. Ukiwa peke yako unaingia kwa gari imefanya dakika 2, maanake safari inaendelea mkiwa nyinyi wawili. Mkiwa watu watatu basi ni hivyo na safari inaendelea.
Kwanza posta mbili
So hizi ni, unajua Canada wanasema hiyo ni atro, eh? Nasahau the word. So hizi ni hizo vitu wametupa. So ukiwa na haja unakuja unajilokotea na unaendelea na safari zako. Wao wanafanyaga hivyo sababu wanajua wao wakitupa kuna yule ambaye atakuwa na haja nayo na bado anaweza akaitumia. So ndio hivyo na kuzungusha Cambridge siku ya leo, nikianza na side hii ama nikiamua kutembea kusudi nikufikishe downtown ya Cambridge, kusudi uweze kuniambia Cambridge iko aje tukikompea na zile sehemu zote ambazo tumekuwa tukikuonyesha.
hapo ndani. Ingia lakini kitaipita na wewe.
Kama kawaida tuna upload video karibu kila leo, na wale ambao wamejoin hii the KHP Canada family, yani tuna upload karibu kila mara, na mara nyingi sana zile ambazo tumekuwa tukiupload ni naweza nikasema sehemu moja.
Kitambo.
Side ya nyuma.
Cambridge nimeitumia kidogo tu, lakini leo niliamua nikuje officially nipate zile vitu ambazo zinafaa muhimu kwako, zile ambazo zitaonyesha utofauti mkubwa kati ya Cambridge na mahali ambazo nimekuwa nikikuonyesha mwanzo. Nitaenda nikikupeleka pole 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 pole. Ukikumbuka vizuri, tumeanza na Strathroy. Tumekuonyesha Strathroy hadi mwisho, ijapokuwa kuna sehemu mbalimbali ambazo naweza nikawa sijagusia, lakini zile ambazo nimegusia Strathroy ni mingi. Na Cambridge pia nataka nikutembeze Cambridge mzima, ijapokuwa ni kubwa kuliko Strathroy, but nitajitahidi na nitafanya juhudi zangu zote kuhakikisha nimekutembeza Cambridge mzima. Ila maeneo mingi sana ambayo nitakuonyesha Cambridge ni downtown. Huko ndio nitakuzungusha zaidi, zile vitu ambazo zinavutia sana ndani ya Cambridge. Kama ni parks, nachukua zile park ambao najua ziko tofauti na zile ambazo tumeona sana maeneo ya Strathroy, na pia ziko tofauti na zile ambazo tumeona kwetu Afrika. Na pia town ni kutafutie mahali ambapo tukijaribu kulinganisha na maeneo za kawaida ambazo tumezoea, sababu Afrika pia kuna maeneo ambayo ziko smart. Ethiopia kuko pazuri.
Wolipa.
Nairobi ni pazuri,
Acha tungoje basi kwa hii basi.
ni pazuri kabisa Nairobi. Na hata Tanzania ni pazuri, Tanzania pia ni pazuri sana, lakini kuna maeneo mingi Canada ambao huwezi ukalinganisha na hizo sehemu. So ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe kusudi usiweze kumiss hata video yetu moja. Tuko Cambridge na tunataka tuone uzuri wa Cambridge na nini sababu kubwa ambao inaweza kusababisha sisi tutoke Strathroy tuweze kukuja Cambridge.
Lakini sasa hii inaenda the opposite direction. Tukangoja gari pale hivyo.
Kama wewe bado ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Na ikiwa una watch na bado hujasubscribe, kumbuka kufanya hivyo na itakuwa vizuri sana. Usiweze kumiss video yetu hata moja ama maeneo yote ile mzuri ambayo tunakuja kuonesha ndani ya nchi ya Canada, juu uweze kuwa na gisi ya kujua utofauti wa mahali pazuri na mahali pabaya.
Yangu imeisha.
Oh.
Algonac Path to Ferguson.
Bado umekubali? Sio makanga wa Kenya hapa umetoka tu. So guys, tumeshapata basi na imechukua muda sana kuweza kuipata, but already tuko ndani. So safari ni
Algonac Ferguson.
downtown kwenda kuonesha uzuri wa Cambridge. So kaa nasi uweze kujua mengi sana kuhusu place. Na Canada ni kuzuri. Canada ni kuzuri. Wale wenyewe wanasemaga wazungu ni wabaya. Okay. Acha nisigusie huko sana, lakini ni kuzuri. So hii basi unafaa kuingia, lazima ulipe. Either cash ama kadi.
Algonac Avenue.
Na uzuri wao hata wakipata kadi yako haina, inaisha pesa. Wanakuelewa, hamudiscuss, hamuanze kusumbuana. Tofauti sana na gisi. Jaribu na makanga wa Kenya we. Sumusumu kwa unaangukia gari ya Kayole. Utajua gisi itakupeleka. So kama wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Usipoteze mengi ama usimiss kuona mengi sana ambayo tunakuandalia.